Nzunda pamoja na wanafamilia, waombolezaji wenzangu, kifo kimeandikwa lakini hakizoeleki, hasa kikiwa ni kifo cha ghafla. Nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha ndugu yetu, kaka yetu Nzunda, na alikuwa actually anakwenda kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa ajili ya tukio kubwa ambalo tulikuwa nalo jana la mawaziri wa afya wa nchi za kaskazini, kati na kusini mwa Afrika, tukiwa tunaadhimisha miaka 50 ya kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afya kwa nchi za Afrika ya Kaskazini, Kati na Kusini, ECSA Health Community. Mkutano unaendelea leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeshindwa kuendelea na mkutano bila kuja kuona angalau kumwaga kaka yetu Tixon Nzunda. Hatuna maneno mengi zaidi ya kusema poleni sana, lakini neno letu ambalo limeandikwa katika Biblia na tumepata pia ukumbusho kutoka kwa viongozi wetu wa dini likawe neno la kutufariji. Tunashukuru kwa jinsi Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alivyobeba msiba huu, na alikuwa anatuambia mna uhakika, fanyeni lolote linaloweza kufanyika ili kuokoa maisha ya ndugu yetu Tixon Nzunda. Rais alishatupa maelekezo chochote ambacho tunaweza kufanya tufanye, lakini Mungu amempenda zaidi, hatukuweza kufanya chochote.
Asubuhi yeye ndio ameniamsha, sababu mimi nilirudi time mbaya sana. Nikamwambia bwana, leo tuna wageni, lakini na mimi mama anaumwa, naomba hiyo kazi ya leo uifanye, namtuma DC Sumaye aje muungane. Akaniambia mkuu, wala huna haja, mimi hii kazi ni ya kwangu naiweza, mimi nitafanya. Basi nikamwambia Sumaye ukafanye kazi nyingine, mwachie Mheshimiwa Rais aendelee kufanya hiyo kazi. Baada ya muda mchache nikapigwa simu na RPC. Akaniambia una habari? Nikamwambia sina. Akasema makamu wa rais anakuja, anatua saa 9. Nikainua tena simu nikampigia ndugu yangu Tixon. Na wewe bwana, una habari makamu wa rais anakuja? Akasema mkuu, sina habari. Basi nikamwambia cross check na RPC na RSO. Wakapigiana simu, ikawa zile habari ni kweli. Akanipigia, mkuu, ni kweli zile habari ni sawa, lakini kutokana na wageni na majukumu nilionayo tugawane majukumu. Mimi naona nisiende KIA, naomba umpigie DC wa Hai ili aweze kwenda na kamati yake ya ulinzi. Nilimpigia DC wa Hai na nikampa maelekezo aende uwanjani. Sasa nafikiri baadaye wakajadiliana viongozi pale na kamati ya ulinzi na usalama kwamba
Mwaka 2023 aliteuliwa kuwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Kilimanjaro, nafasi aliyoitumikia hadi umauti unaomkuta tarehe 18 Juni 2024. Kifo. Marehemu alifikwa na umauti mnamo tarehe 18 Juni 2024 kwa ajali ya gari iliyotokea wilayani Hai akiwa kwenye utekelezaji wa majukumu yake. Aidha, ajali hiyo ilisababisha pia kifo cha aliyekuwa dereva wake.